Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Baada ya kukaa nchini Afrika Kusini kwa takribani mwezi mmoja kwa ajili ya maandalizi ya albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu 2021, Diamond Platnumz hajamaliza bado kufanya maandalizi ya albamu yake hiyo. Na leo hii ikiwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, Diamond Platnumz ameelekea visiwani ZANZIBAR kwa ajili ya kumalizia maandalizi ya albamu yake mpya ambayo itakuwa ni albamu ya 4 toka aanze muziki wake. Diamond Platnumz ameshare nasi kupitia kwenye Insta story yake na kusema kwamba anaelekea ZANZIBAR kwa ajili ya wiki ya maandalizi ya mwisho ya albamu yake mpya ambayo inatarajia kutoka mwaka huu 2021. Diamond Platnumz ameenda ZANZIBAR na crew yake kama ambavyo unafahamu, kina Lukamba, S2 Keys pia as producer ambaye amehusika kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba albamu yake mpya inatoka vile ambavyo yeye ametaka. So ni hivyo tu, usifikiri kwamba Diamond Platnumz amemaliza kufanya maandalizi ya albamu yake, mambo bado. Na Diamond Platnumz kwa sasa ameelekea ZANZIBAR kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwisho ya kuiandaa albamu hiyo ambayo inasubiriwa kwa hamu sana na wapenzi wa muziki ulimwenguni kote, kwa sababu Diamond Platnumz ana mashabiki kila kona ya dunia. So watu wengi wanasubiri kuona nini ambacho Diamond Platnumz atatuletea baada ya A Boy from Tandale kufanya vizuri kwenye digital platforms mbalimbali. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kujuza tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. My name is Ricky Kisalala San.